Tabora, karibu Toronto.
Kwa lugha nyingine nataka niseme hivi, katika dunia hii pasipo nuru, dunia ingekuwa tofauti sana na namna unavyoiona leo. Na Mungu kabla hajaanza kuumba chochote, ukisoma kwenye Agano la Kale, kulikuwa ni giza na utupu na hali ambayo isiyowezekana. Kwa hiyo kitu cha kwanza, Mungu aliruhusu nuru kwanza itawale, ndipo vingine vyote vitokee. Kwa hiyo Yesu anapotaka kusema kuonesha umuhimu wa nuru duniani, anasema yeye ni nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaposema nuru ya ulimwengu, anamaanisha hivi, hii dunia unayoiona leo na matukio mengine yote ya kikatili, sijui ujambazi, sijui uasi wowote ule, hali ya machafuko yoyote unayoyaona leo duniani, pasipo kuwa na Kristo, hali ambayo ingekuwepo ni ngumu na mbaya zaidi kuliko unavyodhani. Kwa maana nyingine, Yesu anasema analeta mwangaza, na nuru hiyo ameiita ni uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana nyingine, Yesu anataka kujieleza katika umuhimu wake huo, na katika huo umuhimu amesema habari nyingi sana, hata ukianzia kwenye Injili ya Yohana hii sura ya kwanza na katika sura ile ya 12 kuna maneno ambayo aliyasema. Sura ya 12 mstari wa 36 anasema, maadamu mnayo nuru, iaminini nuru hiyo, ili mpate kuwa wana wa nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema ingawaje mnayo nuru. Ina maana anaposema ingawaje, kuna mashaka kwamba ingawa kuna nuru, kuna watu hawajui umuhimu wa nuru. Sijui tunaelewana? Kuna watu yani umeme uwepo usiwepo hawaoni umuhimu wa nini? Wa umeme. Ila wale ambao wanaotumia umeme hata kama sio kwa vifaa maalum vya umeme, yani ile umeme kuwepo tu duniani, wanafaidika nao kwa kupita barabarani na kwenda kokote wanakotaka, wanajua umuhimu wa nuru. Sasa ingawaje hautumii, unatakiwa ujue thamani ya huo umeme. Sijui tunaelewana? Na ndivyo anavyosema Yesu, ingawaje kuna watu waasi hawawezi kujua umuhimu wa Yesu Kristo, anasema hebu iaminini hiyo nuru ingawa bado iko duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anaposema nuru, kwa namna nyingine anatamani kuona watu wanavyobadilika kwenye maisha yao, watu wanavyoweza wakafata mafundisho ya Yesu Kristo, kwa sababu kwenye sura hii hii ya 8 anasema mkinifuata mtakuwa na nuru ya nini? Ya uzima. Anatamani watu wamfate Yesu Kristo, watu wajue mafundisho ya Yesu Kristo, wajue jinsi Yesu alivyoishi, wajue kusudi la Yesu kumkomboa mwanadamu ili aishi kama mtu mwema, mtu ambaye ni mwadilifu, mtu ambaye yani atakuwa kama uzima kwa familia yake, atakuwa kama uzima kwa kanisa mahali alipo, atakuwa kama uzima kwenye jamii anayoishi, nikiwa na maana ya tafsiri ya kwamba atakuwa ni nuru yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anapokuja kusema maneno haya, ukiendelea kusoma zaidi utakuja umkute Yohana wakati anaeleza. Waimbaji wetu wageni kutoka Tabora, wimbo wa kwanza wamejaribu kueleza sana Yesu na Yohana wakati anazuiliwa asihubiri kwa sababu tu amemponya mtu ambaye aliyekuwa kiwete akasimama na kadhalika, anapelekwa mahakamani na wanasema hivi, dawa ya mtu huyu ili kunyamazisha hiki kitu kisiendelee, asihubiri tena ama asifanye huduma yoyote ambayo inayotakiwa kumtukuza Yesu Kristo. Akasema kwamba hivi, yani chochote mtakachokifanya, Yesu ni nani? Ni nuru yangu. Ndio maana anasema hakuna jina jingine litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la nani? La Yesu Kristo. Kwa hiyo unatakiwa kujua wewe kama mwanadamu kwamba Yesu Kristo ndiye jina pekee linaloweza likabadilisha maisha ya mwanadamu. Mara nyingi katika neno hili na mtazamo huu, mimi huwa nasema hivi, dunia vyovyote unavyoiona na uharibifu na kadhalika, ukiona kuna amani, ukiona kuna watu wanafanya vizuri maisha yao, Basi ujue ni kwa sababu ya Kristo aliyeko ndani ya maisha yao. Sijui tunaelewana? Yaani fikiri ujuavyo kwa mazuri yote unayoweza kuyaona. Ukiona watu wanapendana, ukiona watu wanaishi kwa amani, ukiona watu wanashirikiana, ni kwa sababu kuna Kristo ndani ya maisha yao. Bila Kristo uasi uliopo ni mkubwa sana. Sijui tunaelewana? Mimi huwa najaribu kuangalia namna ya watu ambavyo wanavyoweza wakafanya uasi mwingine mpaka unasema kabisa kwamba hata shetani bila shaka anawashangaa. Kuna taarifa moja ambayo niliwahi kuisikia kwamba baba mmoja ambaye aliua mke wake akamchoma moto. Baada ya kumchoma moto akachukua yale majivu akaenda akatupia shambani kule, na pale kwenye shamba akachimba akapanda na mgomba wa ndizi hapo hapo. Yaani anaanza kuona kama mbolea. Sijui tunaelewana. Lakini kuna mwingine na yeye aliua mke wake kwa kumchinja, akaona haitoshi, akakatakata kama nyama, anataka akatengeneze supu. Yaani bila Yesu Kristo kuna ukatili ambao mtu ukiutazama, yani mpaka unaona bila shaka hata shetani anashangaa kwamba yeye mwenyewe hawezi akafanya hivyo. Kwa hiyo ndani ya Kristo sisi kama nuru, kwa lugha nyingine, ametupa vipawa, karama mbalimbali tutakazoweza kuzitumia ili kutangaza nuru ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili Yesu aweze kuonekana ndani ya maisha yetu, kwenye Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 huko ukisoma mpaka 16 hapo, anakuja anaeleza, anasema kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu. Tunaelewana? Sasa Kristo ameshajitoa yeye, kaleta mwanga, ila sasa sisi tuliompokea Yesu Kristo ndiyo tunatazamwa kama nuru ya nini? Ya ulimwengu. Kwa lugha nyingine ni hivi, popote utakapokuwa unaishi, iwe ni kwenye familia yako, kama baba, kama mama, kama ni mtoto, wewe ni nuru kwenye familia hiyo. Tuko pamoja? Na kama si katika familia, upo katika kanisa hili. Yesu hajakuita kwa bahati mbaya, anakusudi na wewe, anataka uwe nuru ndani ya kanisa. Ninaposema nuru, kwa maana nyingine ni iko hivi, sio uwepo ndani ya kanisa. Upo haupo, watu hawajui leo kama umekuja ama haujaja. Yaani ukikosekana ndani ya kanisa, watu waone kama fulani leo kwa nini hayupo. Kama ni kwenye jamii, kwa namna vyovyote unavyoishi ndani ya jamii, unatakiwa wewe ujue ni nuru katika jamii hiyo. Halafu ukitaka kujua kwamba wewe ni nuru ya dunia, huwa iko hivi. Leo uko Dodoma, unaishi na watu wa Dodoma, kuna vitu unavyovifanya hapa Dodoma. Ipo siku kwa yale unayoyafanya hapa, mtu akienda hata kama ni Kenya, kwa mfano mzuri, atakuja kuongelee wewe bila kujua, lakini habari zako zimefika Kenya. Nimezungumzia Kenya kwa maana ya nchi mbali na maeneo ambayo pengine hutarajii kufika. Na siku pengine ukija kufika unajitambulisha, watu ndo wanasema ndiyo huyu aliyekuwa anasemwa. Habari za Yesu hakutembea dunia nzima. Leo dunia nzima wanamtaja Yesu Kristo. Katika injili hii ambayo tunayoweza kuitafakari, anatuita sisi ni watoto wa nuru. Kama sisi ni watoto wa nuru, anasema enendeni katika nuru mliyopewa. Mimi nataka niseme hivi kwa maana nyingine iliyo njema. Kama sisi ni nuru, kwa maana nyingine tunategemewa. Nuru kuu tunaweza tukasema ni jua na kadhalika, na tunajua likishazama jua hali huwa inakuwaje, na hasa kwa mazingira ya vijijini ambako hakuna umeme. Lakini sisi mjini umeme unapokuwepo tunajua hali ambayo inayoendelea. Sasa nataka nitoe mfano kwa umeme kwa lugha nyingine hivi. Ukiwepo kanisani hapa, uwe kama kabalbu fulani kanakosaidia mwangaza katika kanisa. Sijui tunaelewana? Usipokuwepo watu wajue leo kama umeme umekatika. Yaani lengo langu mimi ninachotaka kusema hivi, yani ukikosekana watu wasikie kukosa amani. Ukiwa upo watu waone furaha, hata kama hufanyi kile ambacho wanakusudia ukifanya. Kwa lugha nyingine hiyo, ninataka kutoa tafsiri ya maisha ya mtu aliye mwema katika jamii. Yaani usiwepo kanisani kwa hasara tu, Kwa jambo lolote utakalokuwa unalifanya kanisani, lazima uhakikishe unafanya nini? Unaonekana. Na kwa hali hiyo wewe utaonekana kuwa ni nuru ya nini? Kwa kadiri tulivyo na nuru katika maisha haya tunapoenenda kwa kumtegemea Mungu, lazima tujue kwamba Mungu ametuita kwa kusudi lake ili tumtumikie yeye maisha yetu yote. Yaani, na hiyo mara nyingi huwa najaribu kuieleza na kuisema kwamba na kwa duniani kikawaida hatuishi kwa kudumu. Ipo siku kila mtu anafanya nini? Anaondoka. Yaani Mungu hata ikabahatika akakuchukua ukatangulia, watu waseme pengo tumepata, na sijui kama litazibika. Sijui tunaelewana. Lakini sasa mara nyingi ukiwa wewe ni tatizo, ni tatizo katika kanisa ama katika jamii ama katika familia, yaani huwa unakaa kwenye mfumo kama wa kashoti fulani hivi kanakojitengeneza. Yaani unakaa wewe kama tatizo, shoti fulani ambayo itasababisha umeme ukatike. Kwa hali hiyo watu kama hawa anaweza akatengeneza jambo ukashangaa kanisa zima hapa mkagongana, mkataharuki, msijue cha kufanya. Kwa nini? Kuna mtu mmoja tu aliyetengeneza shoti, umeme ukakatika, watu wanakuwa gizani. Hamuonani, hamuelewani, hamjuani. Kwa nini? Kuna mtu katengeneza shoti. Kwa hiyo mara nyingi tusikae kama tatizo fulani linalotaka kutengeneza shoti ya umeme ili mwanga kanisani utokee. Kwa hali hiyo unatakiwa kuangalia, je, hayo unayoyafanya yako kwenye mapenzi ya Mungu? Hilo ni moja. Lakini jambo kubwa ambalo tunalotakiwa sasa kukaa karibu na Bwana wetu Yesu Kristo, alisema kwamba mkinijua nami nitawajua. Amesema kwenye ile sura ya 8 tu peke yake kwamba anijuae mimi na Baba anamjua. Lakini ukienda kwenye hiyo sura ya 10 mstari wa kama 14 anasema mimi ni mchungaji mwema, mkinijua mimi na mimi nitawajua ninyi. Kwa lugha nyingine hivi, kwenye maisha tunayoyaishi sasa, ili tujulikane mbele za Mungu, jambo la kwanza, usiache kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiache kuomba. Yaani maisha ya mwanadamu awaye yote, ukiona unaishi vizuri, familia inaishi vizuri, kazi inaenda vizuri, biashara inaenda vizuri, ni kwa sababu Kristo anakujua. Haina maana kwamba hauwezi ukaingia kwenye majaribu. Na kukujua Kristo kwa sababu ya kuomba, nifanya hivi ili uonekane kwamba Kristo unamjua na yeye anakujua. Jaribu kufanya mambo ambayo unayoyaombea wewe mwenyewe, sio kwa kuombewa. Yaani wewe mwenyewe uombe mpaka uhakikishe kwamba hiki ninachokiomba kimetokea, na kwa sababu kimetokea, hakika Mungu amejibu. Hii mimi sina maana ya kusema huduma ya maombezi ni mbaya. Ninachotaka Mungu ajulikane kwako, ili ukisimama kusema hakika Mungu namjua, hakika Mungu namjua, kwa kile ulichokiombea utashuhudia kwamba Mungu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Labda hapa katika kuomba na kujulikana naweza nisielewane vizuri. Kristo tusipotengeneza maisha ya kujua kwamba yeye anatujua na yeye pia namjua, huwezi ukafikia hatua ya kuwa na uhakika hata kile unachokiombea. Lakini kitu kingine ambacho kinachoweza kikataka kujulikana kwenye maisha yetu kwamba kuna nuru ni umoja. Ninachotaka kusema ni maana ya ushirikiano. Ushirikiano wetu, umoja wetu unamtangaza Kristo bila hata kutaka kueleza chochote.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.